Safi.
Umekaa kimya muda wote, nilitegemea baada ya kusikia profile ya kwanza ungewasha taa.
Nimeshindwa kuwasha taa kwa sababu sio mwanamke ambaye ninayemhitaji mimi.
Sio mwanamke ambaye ana kasoro gani?
Ni mwanamke mzuri, lakini mimi ni baba wa watoto wawili. Mke wangu alipata matatizo akafariki. So nilikuwa nahitaji mke wa kuweza kulea familia, lakini sio mke wa starehe.
Kakwambia hawezi.
Alala, huyu kasema wastarehe.
Kakasema hawezi.
Au starehe wake ni wapi?
He?
Nitatoa sababu kwa nini hawezi huyu akalea familia.
Okay.
Ehe.
Unajua kwa sasa huyu ndio ni msichana, kwa hiyo bado yuko moto, hajamaliza mizunguko yake ya kimaisha, ya kimapenzi zaidi.
Mbona unamzungumzia?
Najiuliza kwani wako single?
Kwa hiyo kimsingi mimi kama mimi sio mtu ambaye ninamhitaji kwa ajili ya kulea familia yangu.
Wewe kwa nini uko single?
Ana muda huu wa kulea familia ninavyomwangalia. Kwa mimi kama mimi.
Ah, wewe unajizungumzia macho afu maumbo. Ngoja nikwambie kitu. Kama ulikuwa unataka mwanamke wa kulea watoto wako, ungepeleka ustawi au ungepeleka kwenye vituo au ungepeleka boarding, kuna matron kule unalipa hela, mtoto wako anafanya nini? Analelewa apate elimu.
Dokta, kumbuka mimi nina umri wa miaka 36.
Napeka.
Nilishaanza mapenzi kabla yake, najua. Na ndio maana na experience kubwa kuhusiana na masuala ya mapenzi.
Mnaweza mkatofautiana kwenye watu. Yule akaona watu wengi, wewe ukaona watu wachache japokuwa umemzidi umri.
Hapana, hapana. Mimi najua.
Ah, basi jamani.
Mimi nimeshapita
Haya
Mimi
huko, najua.
Maumba.
nilikwambia kabisa leo wanaume hao walikuja humu
Anaongea kwa hisia. Mwache anaongea kwa hisia sana kaka.
ana hisia gani bwana wewe?
Alright, so sasa nafikiri tungeenda straight katika profile yake ya pili, si ndio?
Ndio.
Tupate kufahamu katika upande wa pili wa maisha yako, kwenye upande wa mahusiano, kitu ambacho kinatukutanisha leo sisi hapa. And I believe ndo sababu ya wewe kuwepo hapa leo, si ndio? Kuna historia, kuna background. Why are you single?
Yes, I'm single kwa sababu I used to date someone. Sasa nilivyokuwa kwenye mahusiano naye alimpa mtu mimba. Nikaja kuligundua hilo, afu alinificha. Baadaye akasema huyu mwanamke nilompa mimba siwezi nikamwacha, itabidi nimuoe kwa sababu wazazi wake walisema hivyo. Kwa hiyo tukaja tukaachana. Almost sasa hivi ni mwaka mmoja.
Ni mwaka mmoja, umekuwa single kwa mwaka mmoja.
Ndio.
Na unafanya unasoma masomo ya sheria na
Oh.
Ndio.
uko mwaka mmoja?
Mwaka wa pili.
Mwaka wa pili.
Yes.
Yaani uko mwaka mmoja single. Sawa eh?
Ndio.
Hauna mahusiano. Na huu unasoma masomo ya sheria mwaka huu wa pili.
Ndio.
Unawezaje ku maintain?
Mahusiano yako marefu ni ya muda gani?
Mwaka.
Mwaka.
Ndio.
Kwa hiyo unakuwaga miezi 6, 7, mwaka chali. 6, 7, chali.
Hapana, unajua wanaume wana tabia ya kubadilika. Ndio. Japo sio wote, ila wana tabia hiyo.
Okay. So nataka nielewe ni kitu gani ambacho kimekupush, unaelewa eh? Au kimekulazimu wewe kama binti wa kike kuja leo katika stage ya Mr. Right kutafuta Mr. Right wako?
Kilichonifanya nije leo hapa ni kwa sababu nimekaa muda mrefu without being with anyone. That's why nikasema nije nitafute hata na mimi mpenzi.
Okay, mwaka mmoja huo.
Ndio.
Na wewe ushakuwa na kwenye mahusiano na watu wangapi labda?
Watatu.
Una miaka mingapi? Rudia tena.
21.
Na mahusiano watu watatu.
Watatu.
Chino, wewe ushawahi kukaa muda gani? Yaani bila kuwa na mahusiano?
Bila kuwa na mpenzi.
Miaka 3.
Wewe nakupiga.
Wiki sina amani na wewe, wiki tu.
Nakupiga.
Mtoto wa Ifakara viwanja 60, acha roho mambo ya uongo.
Kupiga.
Hey.
Tunakupiga sasa hivi.
Awe tena Chino ongope hawa.
Tukimpiga vizuri atasema. Au mnasemaje? Eti.
Amini msiamini, miaka 3. Mwanaume anaweza kukaa miaka.
Asubutu, mimi siwezi.
Mama, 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 mama.
Kwenye kundi hilo nitoe. Siku tatu labda tu ni ugonjwa wenyewe nimelazwa.
Ah, lakini ulikuwa una vipengele.
We?
Hapo sasa ndo mkuuliza,
Ah, ndo ninakuuliza sasa.
kuna mahusiano Hakuna vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea ambavyo sio mahusiano.
Chovya chovya. Chovya chovya inaitwa.
Ndo hivyo vipo. Lakini uhusiano kama uhusiano miaka 3.
Yeah. Yeah. Miaka 3, yeah.
Na kipindi kirefu ambao umewahi kuwa kwenye mahusiano ni kipindi gani? Muda gani?
Kama miaka 3 mara 2.
Oh, mara mbili miaka 3. Kwa hiyo ni mtu wa long relationship, yeah?
Yeah. Yeah. Kipata 1 tulia.
Mahusiano yake yanakuwa ya muda mrefu kama zile CD za Kifilipino, za Kikorea, unajua zile movie.
Kuchi kuchi.
Muda mrefu. Na Chino mimi kwenye hilo mimi hali sinaga imani naye. Mungu anisamehe.
Au sio?
Sinaga imani na Chino kwenye hayo yote.
Hello Mr. Right Season 6. Usione so.